بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na risala yetu Mukhtasaru Adabi Zafafi lisheikh al-Imam al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na kwa wakati huu insha Allah ta'ala tutamalizia adabu zilizobakia katika jumla ya adabu 38 alizozitaja almuallif rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala, adabu ya 35: la yaqulu birrifai walbanin, la yaqulu birrifai walbanin. Tumeona kuwa adabu iliyotangulia kwa yule ambaye aliyehudhuria mwaliko wa walima, aliyehudhuria mwaliko wa ndoa na akahudhuria katika ndoa hiyo, atakikanwa kumuombea dua yule aliyemwalika na amuombee mkewe kadhalika katika chakula ambacho kwamba amekula, lakini kadhalika awaombee dua ya khairi na baraka katika ndoa yao. Kisha akasema muallif rahimahullahu ta'ala, la yaqulu birrifai walbanin, na hasemi huyu aliyealikwa birrifai walbanin, kwa maana ya kwa ustawi na watoto. Akatumia neno hili ambalo linamaanisha birrifai walbanina, kwa ustawi na watoto. Wala yaqulu, na wala hasemi birrifai walbanin, pamoja na ustawi na watoto, yani ndoa yenu iwe katika ustawi na kupata watoto. Kama yafalu alladhina la ya'lamun, kama vile ambavyo wanavyofanya wale ambao wasiojua. Fa innahu min amali aljahiliya, kwani hakika yake hichi kitendo ni katika kitendo cha jahilia, cha watu wa jahilia. Waqad nuhiya anhu, na kwa hakika limekatazwa kwalo jambo hilo. Kwa hivyo haifai kwake yeye atakapomtembelea al-arus, yule bwana harusi au bibi harusi, na kumwambia birrifai walbanin, kama vile ambavyo wanavyofanya na kusema wale watu waliokuwa katika kipindi cha jahilia. Adabu ya 36, qala rahimahullahu ta'ala, qiyamu al-arusi ala khidmati ar-rijali, qiyamu al-arusi ala khidmati ar-rijali, kusimama yule harusi katika kuwahudumia wanaume. Yule harusi, bibi harusi kuwahudumia wanaume. Je, hili limekaaje katika sharia? Qala rahimahullahu ta'ala, wala ba'sa min an taquma ala khidmati almad'uwina. Wala ba'sa, na wala hakuna ubaya, min an taquma, kwa yeye al-arus, bibi harusi kusimama, ala khidmati almad'uwina, juu ya kuwahudumia wale walioalikwa. Al-arusu nafsuha, yeye bibi harusi mwenyewe, hakuna ubaya kwake yeye bibi harusi mwenyewe kuwahudumia wale waalikwa. Idha kanat mutasattira, akiwa huyu bibi harusi ni mwenye kujistiri katika mavazi yake. Wa aminatil fitnatu, na pakaaminika fitna, kwamba hapatotokea fitna yoyote, wala kitendo cha yeye kuwahudumia wale waalikwa hakitopelekea kuwafitini wao katika wanaume. Ikitokea mazingira kama hayo, basi hakuna ubaya kwa bibi harusi kuwahudumia wale waalikwa katika wanaume. Adabu ya 37, Qala rahimahullahu ta'ala, alghinau wadharbu bidduf, kuimba na kupiga dufu. Alghinau wadharbu biddufi, kuimba na kupiga dufu. Hili pia limekaaje jambo la kuimba na kupiga dufu? Qala rahimahullahu ta'ala, wayajuzu lahu, na inafaa kwake mume, an yasmaha linnisai, awaruhusu wanawake, fil arsi, katika arusi, bi'ilani nikahi, kutangaza ndoa, bidharbi ala dufi faqat, kwa kupiga madufu tu. Inafaa kwake mume awaruhusu wanawake katika harusi waitangaze ndoa kwa kupiga madufu, la ba'sa bidhalik. Lakini limehusishwa hili jambo la kupiga dufu kwa wanawake, sio wanaume. Hivyo wanaume ikiwa watalifanya hili, basi wanajifananisha na wanawake. Kitendo cha baadhi ya watu kualika baadhi ya madrasa, wakiwemo wanaume au watoto wa kiume, kwenda kupiga madufu na kuimba na kucheza katika harusi ni kitendo ambacho kina khalifu sharia ya Uislamu. Qala rahimahullahu ta'ala, wa bil ghinai mubahi, na kwa nyimbo za halali, kuimba nyimbo za halali, alladhi, ambazo laisa fihi wasfu aljamali, hakuna ndani yake wasifu wa uzuri, wa dhikru alfujuri, na hakuna ndani yake kutaja mambo mabaya na mambo machafu na uovu. Kwa hivyo ikiwa nyimbo ni nyimbo za halali ambazo wanamsifu bibi harusi na kumsifia bwana harusi mathalan, au kuisifia harusi na kuisifia sherehe na kumfuza ndani yake bibi harusi, wama ila dhalika, na mfano wa hayo, hakuna ubaya kwa nyimbo hizo ikiwa wataimba, lakini hili limehusishwa kwa wanawake, sio wanaume kusimama kuimba nyimbo. Hili liko ni jambo maalumu kwa wanawake. Adabu ya 38 na ya mwisho, qala rahimahullah ta'ala, alimtina'u min mukhalafati shar'i, ni kujizuia kunako kuikhalifu sharia, kujizuia katika kuikhalifu sharia. Qala rahimahullah ta'ala, wayajibu alayhi, na kuna wajibika juu yake, an yamtani'a, kujizuia, min kulli ma fihi mukhalafatun lishar'i, kutokana na kila lile jambo ambalo ndani yake kuna kukhalifu sheria. Atakikana bwana harusi au bibi harusi ajizuie na kila lile jambo ambalo ndani yake kuna kuikhalifu sharia ya Uislamu. Wa khasatan ma'tadahu an-nasu, na hasa hasa yale ambayo wameyazoea watu, fi mithli hadhihi almunasaba, katika mfano wa minasaba hii, kama vile kucheza vigoma, kama vile kuita manzengo na wama ila dhalika, na mfano wa hayo. Hatta dhanna kathirun minhum, mpaka wakadhani wengi miongoni mwao katika watu, bisababi sukuti ulama, kwa sababu ya kunyamaza kimya wanawachuoni, an la ba'sa fiha, ya kwamba hakuna ubaya, kwa sababu ya baadhi ya mashekhe kunyamaza kimya, baadhi ya asatidha kunyamaza kimya, kuyanyamazia kimya haya mavigoma na kunyamazia kimya manyimbo yanayopigwa na madisko kwenye harusi, ikafikia pahala ikaonekana kwamba an la ba'sa fiha, hakuna ubaya ndani yake. Mpaka kwa baadhi ya mashekhe mtihani huu umewaingia katika harusi zao, harusi za mabinti zao pakasikika nyimbo, harusi za mabinti zao pakachezwa vigoma, harusi za mabinti zao watu wakalewa pombe, harusi za mabinti zao watu wakaziniana, kiasi ambacho ikafikia pahala watu wakaona an la ba'sa fiha, hakuna ubaya ndani yake. Hivyo atakikana kila mmoja katika wanandoa wawili kujizuia na yale yote ambayo yanakhalifu sharia ya Uislamu, hasa hasa yale mazoea ambayo watu wameyazoea, mavigoma, ulevi, uzinzi, madisko na mengineyo. Haya watakikana watu kujichunga nayo katika mfano wa minasaba kama hii. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.